Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Umoja wa Mabunge Duniani, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, natambua uwepo wa mzee wetu Mzee Cleopa Msuya, Waziri Mkuu mstaafu. Natambua uwepo Katibu Mkuu Kiongozi na makatibu wakuu wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wenye viti wa CCM mikoa ya Mtwara, Mheshimiwa Nyengedi na Alhaji Jarufu mkoani Lindi, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, mwenyekiti wa bodi TPDC na wataalamu wetu wote, bila kuwasahau waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa tuna wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya nishati pamoja na madini, lakini pia kuna waheshimiwa wabunge wa mikoa ya Lindi na Mtwara ambao pia wamekuja kushuhudia tukio hili la leo, na nitambua pia uwepo wa vyombo wasanii wetu Bwana Mpoto, nakushukuru sana kwa kuwezesha jambo hili. Nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi fupi ya kusalimia. Maelezo ya tukio hili yameelezwa vizuri na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, lakini pia aliyeanza kwa maelezo ya msingi kabisa ya shughuli hii kutoka kwa mtendaji wetu wa TPDC, na upande wa pili wa wawekezaji nako pia tulipata maelezo, na kwa hiyo nisitumie muda huu kurudia tena yale yote yaliyozungumzwa. Lakini natambua mradi huu, shughuli ya leo hii inahusu uwekezaji, na uwekezaji huu unafanywa mkoani Mtwara. Na nashukuru viongozi wakuu kutoka mkoa wa Mtwara pamoja na mkoa jirani wa Lindi wakiongozwa na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote na makatibu tawala wa mikoa wako hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna wale wenye viti wa kamati za hamasa ya maendeleo kwenye maendeleo ambao ni wabunge wa maeneo yote ya mikoa ya Lindi na Mtwara wako hapa. Mimi ni miongoni mwao wanufaika wa mradi huu. Wakati wote Mheshimiwa Rais, panapokuwa na mradi wowote moja kati ya mikoa hii, wanufaika ni mikoa yote miwili kwa sababu ya ujirani wake. Mradi huu ambao pia unakwenda kule Mnazi Bay, manufaa yake kwa ujirani na uwepo wa mradi huo pia utakwenda mkoani Lindi. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ameeleza alipokuwa anatoa CSR, ametaja kule Madimba mkoani Mtwara, lakini ametaja pia na huku Songosongo, Kilwa Kisiwani ambako pia ni mkoani Lindi. Sina, kwa mujibu wa itifaki hii, waheshimiwa wabunge sioni nafasi yao ya kushukuru. Mimi kama mbunge miongoni mwao nataka nitumie nafasi hii kukushukuru kwa niaba yao. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kushuhudia maendeleo makubwa kwenye maeneo yetu ya mikoa ya Lindi na Mtwara, na sisi wabunge tulikuwa sehemu ya hamasa ya kuleta maendeleo, lakini pia kuomba fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kukubali maombi yetu kupitia Bunge kutupa fedha kwa ajili ya kutengeneza miradi mbalimbali, na sisi wana Lindi na Mtwara wakati wote nataka tukuhakikishie hatutakusahau kamwe, kwa sababu umewezesha mikoa yetu kupata huduma za msingi za jamii na jamii yetu, na tunaendelea vizuri na tuna matumaini makubwa juu yako. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya wabunge wenzangu, hatutakuangusha, hatutakuangusha, hatutakuangusha. Waheshimiwa wabunge wenzangu, nilipewa nafasi fupi, na nyie mnajua tukipata nafasi wabunge kusema huwa tunasema sana mpaka unyang'anywe kisemeo. Naomba mridhie.
Kwa nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, kumshukuru pia waziri mwenye dhamana na wizara hii kwa jitihada hizi, lakini leo nishukuru pia wawekezaji kukubali kuja kuendelea kuchimba visima zaidi, kupata gesi nyingi zaidi, lakini kuweka mtambo wa kuweza kusukuma hiyo gesi iweze kufanya kazi yake na kupata umeme kwa kiwango kile kile. Sisi wana Mtwara na Lindi tunasubiri kwa hamu, kwa sababu mradi huu wanufaika nambari moja ni Mtwara na Lindi. Kwa hiyo karibuni Mtwara na Lindi, muwe huru. Sisi tunawapokea kwa mikono miwili kwa uwekezaji huu wa pamoja, pamoja na taasisi yetu ya serikali TPDC. Nataka niwahakikishie tutawapa ushirikiano wa dhati wakati wote mkiwa mnaendelea na shughuli zenu. Karibuni sana Mtwara, karibu sana Lindi. Mheshimiwa Rais, mimi nitumie nafasi hiyo chache fupi kusema haya machache, na kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alivyosema, tuna kiongozi wangu wa juu, na mimi nataka nitumie nafasi hiyo pia kama nilivyoelekezwa kumuomba aje kusalimia. Na sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, kuja kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.